Chama kwangu ni one of the best players, sawa, kuwahi kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Ni one of the best,
Yaani Kiswahili unaweza kusema ni miongoni mwao.
ni miongoni mwa wachezaji bora, ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wameshawahi kuja kuibariki ligi ya Tanzania.
Kwani kuna wachezaji ambao unaweza kusema walikuwa ni wachezaji hewa ambao walikuja kucheza hapo na kama nani?
Wengi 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 sana mzee wangu, wengi sana, wengi.
Kuna wengine mpaka dakika hii bado wanacheza ambao ni wachezaji hewa,
Yeah, mpaka sasa wapo, mpaka sasa wapo.
wachezaji wa kimataifa.
International players wapo. Yule Tuisila Kisinda anakimbia kimbia tu. Sema leo.
Ni huyo mmoja tu.
Tuisila Kisinda anakimbia kimbia ni mfano, yani ni mfano wa wachezaji hao ambao bado amekuwepo, hakuna cha maana ambacho amekifanya. Sio, unaelewa? Bado amerejea, hakuna cha maana ambacho anakifanya. So mifano ipo. Yeah, mifano ipo. Na tusema maybe with the time, lakini sasa Kisinda so mtoto mdogo.
Kwa Yanga tuseme kama wamepigwa pale.
Kwa
Walimsajili kwa sababu ya historia ya Yanga. Tuisila Kisinda.
I don't know. Yani sasa unashinda wakati mwingine unashinda kujua, kwa sababu unajua kufanya usajili kuna vitu vingi vinahusika. Kuna maswali mengi ambayo mnajiuliza kabla hamjaenda kufikia conclusion ya kufanya usajili. Sasa unajiuliza haya maswali Yanga walijiuliza kabla kwenda kufanya huo usajili kwamba kwa nini tumchukue Lugano? Sawa.
Ana kitu gani?
Na hao ambao wanafanya maamuzi. Ni watabe kiasi gani? Ni mangwena kiasi gani kwenye hilo eneo? That's a very important question kujiuliza. Sio, umeelewa? Sababu sio mnafanya tu maamuzi, lakini pia lazima mjiulize hao ambao wanafanya hayo maamuzi, hao ambao wanajiuliza hayo maswali ni watabe kiasi gani, ni mangwena kiasi gani? Sawa. Wana expertise ya kiasi gani? Sawa, kuweza kujiuliza hayo maswali na kufika kwenye conclusion na kwenda kufanya maamuzi. Lakini je, ni jopo linafanya maamuzi au kuna mtu anajifungia peke yake ndani anafanya haya maamuzi?
Tuisila Kisinda alishawahi kucheza kabla hajaenda huko Morocco. Kwa hiyo inawezekana ukubwa wake na jinsi alivyo perform hapa kabla hajaondoka watu wakajua bado ana kiwango kile kile.
Performance yake hapa alivyoondoka ilikuwa kubwa sana.
Ndio maana Yanga akaenda kumrudisha. Na aliimbwa sana, bila shaka utakuwa unakumbuka aliimbwa sana hata wakati anarudishwa na vitu kama hivyo. Ni kwamba sasa unaweza ukazungumza vipi kwamba alivyoondoka kiwango chake kilikuwa kiko chini au nini ambacho kisababisha mpaka akamrudisha Yanga?
Nachoona ni kwamba Tuisila aliondoka na yule aliyerudi ni wale wale. Sawa. Ni Bakari kumuita Beka. You understand? Sababu quality ya Tuisila ipo kwenye mbio. Sawa. Ana mbio. Sawa. Lakini football is not all about mbio tu. Kama football ingekuwa ni all about mbio, Usain Bolt angekuwa mchezaji bora.
Kwa hivyo Yanga anaweza kaa pesa zao za usajili kwa Tuisila walizimwaga baharini.
Tujipe muda. Tujipe muda, tujipe muda, inawezekana. Huwa tunaambia usimkatie tamaa binadamu. Sio? Usimkatie tamaa binadamu. Inawezekana baadaye ikatokea muujiza akabadilika. Sawa, au kuna kitu kikafanyika sio kwa mfano Lomalisa. Lomalisa alikuwa anafanya vibaya. Amekuja hapa na hata Mwalimu Nabi alikuwa anazungumza kwamba kwa sababu mashabiki walikuwa wanauliza kwa nini bado Kibwana anacheza, tumleta Lomalisa acheze kule kushoto, why bado mnaendelea kumtumia Kibwana Shomari?
Kibwana
Lakini Mwalimu Nabi alisema sawa, kwa fitness level ambayo yuko nayo Shomari Kibwana, huyu Lomalisa hajafika. Sawa. Lakini nao tunaona Lomalisa ameanza kuwasha.
ameanza kuwasha.
So pengine ilikuwa ni fitness ya kucheza, hakucheza muda mrefu, kwa sababu yule na sisi wakati mwingine huaga hatuna taarifa kamili.
Au wachezaji ambao tunawachukua ni wachezaji ambao ni reject. Yaani wachezaji huko wameshajifia, inawezekana mtu hajacheza miaka miwili, unajua ashaachana na mpira, alikuwa analima bilinganya huko, umeelewa?
Wamechoka huko walikotoka.
Lakini kwa sababu tunajua kwamba alishakuwa mchezaji, tunaenda kumchukua tuna
Kuna kipindi huko nasema kwamba Tuisila Kisinda na Jesus Moloko wote wale hawakustahili kuwepo ndani ya Yanga kwa uwezo wao. Umemzungumzia Kisinda, vipi kwa Moloko?
Moloko ambacho napenda, of course bado end product yake, pasi yake ya mwisho bado sio nzuri, lakini napenda Moloko. Moloko anacheza kama shabiki wa Yanga. Unajua shabiki always huwa anapenda kushinda kila siku. Yaani shabiki pale ukachukua jezi ukamvalisha pa, yani anaweza kafa pale uwanjani kwa sababu yeye anapenda kushinda kila mechi. Umeelewa?
Kwa maana hiyo anajituma sana.
Yes, Moloko napenda anacheza kwa moyo. I like it. Napenda mchezaji wa vile. Napenda mchezaji ambaye anajali jezi ya timu. Anajali mashabiki, anajali ukubwa wa club. Umeelewa? Kwamba hii timu ni kubwa, hawa mashabiki ni mashabiki watukufu. Umeelewa? So nikienda pale ndani lazima nijitume. So napenda Moloko anacheza kwa moyo. Anajituma sana.
Kisinda sina anakimbia sana.
Eh?
Si moyo huo.
Nini?
Kisinda sina anakimbia sana, sio moyo huo.
Sio kukimbia sana. Kuna tofauti kati ya kukimbia sana na mtu ambaye anajituma. Sawa. Kuna mtu ambaye kuna kukimbia sana afu kuna kujituma. Moloko anacheza kwa moyo. So wewe unamwona hata Kisinda body language yake inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye pengine bado hajakubali mazingira. I don't know. Kuna kitu ambacho kwake kinaendelea hakiko sawa sawa. Kwenye football unaweza ukawa na kipaji, lakini kama attitude yako, tabia yako kama ikiwa ni hovyo, basi huwezi kufanikiwa.
Moloko na Kisinda quality zao zilivyo. Ina maana kwa Tanzania tumekosa kupata quality kwa mzawa kabisa, kiacha nao wa kimataifa ambao akawa zaidi yao au wakafanana,
Hapana, hapana, bado quality ile yao bado nyumbani unaweza tukaipata. Yes, bado kwa sababu hata pale Yanga mimi I don't get it. Siwezi kuelewa kama wangu kile yule mtu anakimbia tu end product poor, afu bado Dennis Nkane anacheza nje, mimi siwezi kuelewa. Sawa. Lakini pia Faridi Musa. Faridi Musa ana brain ya football kuliko Kisinda na Moloko wakiunganishwa.
lakini anaanzia benchi
Yaani ukiunganisha akili ya mpira ya Kisinda na Moloko unampata Faridi huyu. Faridi mmoja. Unaelewa? Sasa why haanzi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga? I don't know. Huko mazoezini, kwa sababu naamini lineup inaanza kupangiwa mazoezini. Sasa sijua application ya Faridi huko kiwanja cha mazoezi ni ipi, lakini when it comes kwenye football brain, akili ya mpira, Faridi Musa ni Tuisila na Moloko.
mmoja huyo. Sasa kwa kuzungumza hilo, tunaona Yanga au ni wachezaji wa kimataifa na Yanga iko kwenye mashindano ya Confederation na kuna dirisha la usajili nakuja hapo baadaye. Watu endelee kubaki au watolewe?
Kama Yanga watapata better players kuliko hao, yeah, waimarishe timu, sawa, wafanye usajili. Kama kwa sababu unajua sasa hivi tunasema nani Mayele ana bao 10, sio? Ana goli 10. Lakini mimi nikwambia kwa nafasi ambazo Yanga wanatengeneza, sawa, kwa nafasi ambazo Yanga wanatengeneza, kama mpira wa mwisho ungekuwa ni mzuri na quality ya Mayele ya kufinish ingekuwa ni nzuri, pengine Yanga kiatu cha mfungaji bora angechukua mzunguko wa kwanza wa ligi,
Yaani ingekuwa na magoli mengi sana.
angekuwa na magoli sana Mayele.
Kwa hiyo wanaomfelisha ni Mbavu ya kulia na kushoto kwa maana ya Moloko na Tuisila.
Yes, kwanza kuna hiyo changamoto ya deliveries kutoka maeneo ya pembeni. Sawa.